Na jana nilipata swali nikasema nitakuja kukuuliza wakati ukiwa hapa. Nimefanya kwa utafiti kadogo, nimegundua migogoro yote inayoendelea mingi mikubwa inayoendelea inahusisha mataifa ambayo sio makubwa sana dhidi ya makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikana na review mgogoro ambao unaendelea wa Taiwan na China.
Mm.
Nikana review hapo Taiwan tunaitem kama taifa dogo ambalo China ndio taifa kubwa.
Mm. Mm.
Nika review mgogoro unaoendelea wa Urusi na Ukraine, inaonekana kabisa Urusi ni kubwa.
Mm. Mm.
Ukraine ni kama wanaonewa hivi kama ukifuatilia kama minne na mingine ambayo inaendelea.
Mm. Mm. Jitu la miraba minne.
Kuna jinsi unaitazama unaona mataifa makubwa dhidi ya madogo.
Mm.
Tunaweza tukaitem vipi? Ni nini kinaendelea?
Yes, kwanza ni swali zuri sana Mtei. Cha kwanza ni kwamba ukiitazama dunia sasa kwenye mapana yake makubwa, na ukiitazama dunia Mtei, tangu hatua za Ukraine kuichukua Crimea mwaka 2014, na ukiitazama dunia tangu Urusi kuanzisha uvamizi wake au operation au vita mwaka 2022, ni kwamba dunia na siasa za kimataifa zimeingia katika hatua nyingine zaidi ambayo inatajwa ni hatua ambayo ilitokea mwaka 1939 mpaka 45 ambapo tunasema kuna vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba dunia inapitia katika global insecurity, yani ukosefu wa usalama wa kimataifa. Na kuna tafiti kabisa au takwimu zinasema hivi, kuna kitu ambacho kinachoitwa Global Security Index. Kuna mizozo au migogoro duniani zaidi ya 70 ambayo inaendelea mpaka sasa hivi tunapoongea mimi na wewe. Yaani kuna tension za watu kuvuka mipaka, vita, machafuko zaidi ya 70 ambayo inaendelea duniani. Palestina, Ukraine, Sudani, Congo, Nigeria, Sahel, maeneo mengi kutazama, tafiti zinasema kwamba dunia inapitia katika global insecurity. Kwa maana yake ni kwamba sasa kuna tatizo kubwa sana la ukosefu wa usalama wa kimataifa. Kuna maeneo machache sana ambayo yana utulivu wa kisiasa na yamekuwa yana amani. Sasa swali lako la msingi, kwa nini mataifa haya madogo yamekuwa yakivutia ushawishi wa mataifa makubwa ambao paka inapelekea vita au machafuko duniani?
Kubwa.
Sasa kwa mfano ukitazama haya maeneo tunasema ni maeneo ambayo yanagombaniwa na mataifa, kwa sababu kuna maeneo ambapo ilivyokaa kijiografia yake yamekuwa yakishawishi au yamekuwa na maslahi makubwa ya kiusalama, maslahi ya kiuchumi, maslahi hata ya kimkakati dhidi ya taifa moja kuna taifa lingine. Kwa mfano umeizungumzia hapa Taiwan ambayo imekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya China na Wamarekani.
China.
Kihistoria Taiwan ni eneo ambalo limetawaliwa na Japani, sawa eh? Lakini mwaka 1949 waliamua kujitenga, sawa eh? Baada ya mapinduzi ambayo yaliongozwa na mwenyekiti Mao, Chairman Mao 1949. Sasa wale wa Taiwan ukitazama waliamua kiongozi wao ambaye alifurumushwa, ambaye alikuwa anaongoza serikali ya kibwanyenye ambayo inajulikana kama Kuomintang government, ilikuwa inaitwa Chiang Kai-shek. Baada ya kushindwa yale mapinduzi akakimbilia Taiwan. Sawa? Sasa kumekuwa kuna bato. Nani ni Wachina halisi? Ni Wachina wa kisiwani wa Taiwan au ni Wachina huku wa bara wakina wa Xi Jinping, wakina Mao? Sasa kwa muda mrefu China huku bara wanaamini kwamba sisi ni eneo letu. Na Taiwan mjomba ni kisiwa chenye watu milioni 23. Milioni 23. Kijiografia ni eneo dogo sana, lakini kimkakati eneo ambalo lina ushawishi mkubwa sana wa kiuchumi. Kwa mfano Taiwan tunasema ni trade route ya kibiashara katika ukanda wa Pacific Ocean. Ni eneo ambalo linapakana na China, unazungumzia Malaysia, unazungumzia Singapore, unazungumzia Japan, unazungumzia Korea Kaskazini, Korea Kusini. Sawa? Zile nchi zote za Tiger Country. Kwa hiyo Taiwan tunasema ni trade ya kibiashara. Kwa hiyo kuna geopolitiki ya kimataifa, maana ni kwamba Taiwan kuna uchumi, ni eneo ambalo la kimkakati. Lakini Wamarekani hawaamini kama Taiwan ni nchi. Na nchi nyingi kwa kimsingi hazina balozi na Taiwan. Wana balozi na China huku China bara. Lakini Wamarekani wanaamini kwamba ni eneo ambalo inaweza likajitegemea wenyewe. Lakini Wachina wanaamini kwamba Taiwan ni eneo la kimkakati.
Kimkakati.
Lakini Taiwan kiuchumi Ni taifa ambayo inaongozwa na teknolojia ya semiconductor ambao unazungumzia chip zote duniani zinatokea Taiwan.
Taiwan.
Kwa kiuchumi na kiteknolojia ni maeneo ambayo yanavutia zaidi. Sasa kumekuwa kuna mazoezi mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ya jeshi la China na ukitazama chama cha CPC chini ya utawala wa Xi Jinping wanasema kwamba ili ni eneo letu la kihistoria na kimkakati na kijiografia, namna ambavyo Urusi anavyoitazama Ukraine ndio vile vile ambavyo China wanavyoitazama Taiwan.
Taiwan.
Ni maeneo yao ambayo wanasema ya kihistoria. Kwa sasa nini namaanisha? Namaanisha kwamba Taiwan ni maeneo ambayo yanagombaniwa. Na kuna ile Global Security Index, tension imekuwa ni kubwa sana. Nani anaweza kuidhibiti Taiwan? Ukiweza kuidhibiti Taiwan kwa Marekani, maana ni kwamba unaweza kuangalia maslahi ya China. Kwa hiyo kwa sababu usalama wa China umejengwa katika udhibiti wa Taiwan. Kwa hiyo tunasema ule uwepo wa China lazima uweze kuangalia nchi ya Taiwan. Ni kisiwa kidogo sana. Lakini kumekuwa kuna hizo wanaamini kuna demokrasia, wanasema kwamba huko China bara wakina Xi kama mipaka ya demokrasia imefungwa, mipaka ya uhuru imefungwa.
Imefungwa.
Lakini kule China kuna eneo linaitwa Xinjiang nalo linasumbua taifa la China, wanataka kujitenga. Kwa hiyo ukitazama Taiwan kijiografia, kimkakati limekuwa likivutia maslahi ya kiuchumi, maslahi ya kiusalama na maslahi ya kijiografia.
Kwa ni issue ya maslahi kwenye migogoro yote ambayo
Issue ya maslahi, vita zote mjomba duniani, issue ya Taiwan ni maslahi, issue na maslahi ya kiuchumi. Unajua wazungu very smart, wanatafuta maslahi ya kiuchumi.
Kiuchumi.
Palestina ni issue ya maslahi, maslahi ya mafuta. Ukiweza kuikamata Palestina, una taifa la Israeli, unaweza kuangalia maslahi ya kijiopolitiki katika nchi za Kiarabu. Kwa maana ni kwamba sasa haya mataifa ambayo tunasema yanaitwa ni pin state, mataifa ambayo yanaangalia maslahi makubwa ya kijiografia katika kanda nzima. Leo hii kwa mfano wa Marekani wamekuwa wakitoa fedha nyingi kila mwezi. Kuna baadhi ya majimbo Marekani hawapei fedha ambazo kama wanavyopewa Waisraeli kwa sababu maslahi ya kijiografia. Ukiweza kuichukua Israeli, unaweza kuiangalia Saudi Arabia, utaangalia Lebanoni, utaangalia Irani, Afghanistan, Uturuki. Sawa, ukiweza kuidhibiti Ukraine, unaidhibiti Ulaya, unaidhibiti Poland. Kwa kimsingi ni kwamba kuna swali lako la msingi, nchi zote ambazo zimekuwa zikipelekea tension ya vita, migogoro, sababu kubwa ni maslahi ya kiuchumi.
Haya bwana, asante. Wakati unazungumza kuhusiana na migogoro inayoendelea duniani na notion yake ilivyo, ukanifikirisha pia, nikafikiria huenda pia hata Afrika hii ambayo tunaishuhudia ni sababu ni hizo hizo.
Kabisa. Sababu ambazo zinapelekea, yes, sababu ambazo zimekuwa zikipelekea migogoro ya mataifa makubwa na mivutano, sababu kubwa ni sababu za kiuchumi, maslahi ya kiuchumi, kwa sababu hakuna taifa ambayo inakubali wanajeshi wake kufa kwa taifa lingine bila kupata faida zote za kiuchumi.
Kwa mfano Kongo.
Ishu kwa mfano ya Sudan ni maslahi ya mafuta, ni uchumi. Kongo ni maslahi ya kiuchumi. Kwa mfano kwa kesi ya Kongo, kwenye dunia sasa hivi na dunia ya miaka 50 kutokea sasa ambayo itakuwa inaamuliwa na digital order, teknolojia, AI, madini ya kutengeneza vifaa vya kimkakati vya kiteknolojia, madini yao yapo Kongo, na hiyo madini yanaitwa critical minerals. Kwa hiyo critical minerals kwa nchi ya Kongo, Kongo itaendelea kuwa sehemu ambapo inagombaniwa na mataifa. Ndio maana narudia hii. Kongo itaendelea kuwa sehemu ambayo inagombaniwa na mataifa kwa sababu wanamiliki rasilimali za kimkakati ambazo kwao, yani viwanda vya semiconductor vya Taiwan vya kutengeneza chip, madini yapo Kongo.
Kwa sababu ya hiyo.
Ndio maana ukienda Kongo unakutana kampuni za Wachina, Waarabu, Marekani, Waisraeli, Wahindi, Warusi, zipo Kongo zinachimba madini.
Ndio.
Kwa hiyo Kongo kimkakati ni sehemu ambapo ya utajiri ambayo itakuja kuamua dunia ya baadaye ya teknolojia. Sasa kwa sababu ni eneo ambalo linavutana, ndio tunasema ni paradox yenye utata. Unauliza kwa nini makubaliano hayafikii amani? Kwa nini vita vimekuwa kama vinachukua siku mbili siku tatu? Kwa sababu imekuwa ikilinda maslahi makubwa ya kiuchumi. Hata Ukraine. Na Ukraine kama wasipokaa vizuri, Ukraine itaenda kusababisha mgogoro mkubwa sana dhidi ya Urusi na Ulaya, hata kupelekea tension kubwa ya nyuklia, kwa sababu Ukraine kimkakati ni nchi ambayo inalisha Ulaya yote. Unapozungumzia ngano, mafuta, mahindi, mashamba makubwa yapo Ukraine.
Kwa Ukraine.
Kwa hiyo Ukraine kimkakati ni nchi ambayo inagusa maslahi makubwa ya kiuchumi wa Ulaya. Kwa hiyo kila mataifa watamani waweze kuidhibiti. Unapoidhibiti Ukraine unadhibiti nchi kwa mfano za Uturuki, za Poland, Romania. Kwa hiyo maana ni kwamba maeneo ambayo yana jiografia nzuri, tunasema strategic location. Maeneo ambayo yana maslahi ya kiuchumi, maeneo ambayo yanagusa maslahi ya kijiografia, maeneo hayo yanakuwa yanavutia mataifa makubwa, na kila taifa inajaribu kuwa na ushawishi katika eneo husika. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba mbona eneo hili halitulii, mkijitathmini, je, mna nini ambazo wengine hawana, wanatumia mikakati gani kuja kwenu kufikia maslahi makubwa ya kiuchumi. Kwa kweli bwana Mtei, kwa kujibu swali lako, nafikiri ni swali zuri sana. Maeneo yote ambayo yataendelea kugusa maslahi ya wakubwa, maeneo, na hilo ni zao la kihistoria. Tangu Berlin yanaendelea kwa mgogoro, yatavutia mwisho wa siku kuweza kufikia maslahi makubwa ya kiuchumi.
Yataendelea kuwa na mgogoro. Bwana, sisi tukirudi hapa itakuwa ni wasaa mzuri kwa ajili ya news update, lakini kibiashara zaidi pia itakuwepo hapa. Endelea kutuandikia maoni kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimewaona wengi kina